Hakuna choo ama namna gani jameni? Situmalize hii haraka ndio mkuje hapa, ndio niende nijenge pale. Mimi nataka niwahakikishie hivi, hii soko tunakamilisha, na tukikamilisha hii soko tunahamisha huyo contractor anaenda pale. Nyinyi mtakuja hapa kuendesha biashara, mnipatie nafasi nimalize hiyo, ndio biashara yenu hapa Laikipia iende sawa sawa, na watu wa hapa Nanyuki mkae sawa sawa. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Na ninataka niambie wale wanahusika, wale watu wa kwanza kupata nafasi hapa sokoni ni wale watu walikuwa wanafanya biashara hapa, si ndio? Wawe wa kwanza kupatiwa nafasi ya kuendesha biashara yao hapa. Na hii soko ni ya muhimu kwa wafanyabiashara na vile vile kwa wakulima, kwa sababu kama wakulima hawana mahali ya kupeleka mazao yao, hiyo biashara yao ama kilimo yao haitakuwa na faida. Lakini tukiwa na soko kama hii, na mimi naambia Alice wapange katika hii soko, lazima kuwe na cold room. Mahali nyanya ikichelewa kununuliwa, wanaweka ndani ya cold room isiharibike, kesho itakuwa fresh kama ile ya jana. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? So niwahakikishie waziri yuko hapa, tumewapatia milioni 350 ya kujenga hii soko na kukamilisha hiyo phase 2 ambayo iko hapo. Tumeelewana? Nilikuwa hapa mambo ya affordable housing wakati nilikuwa hapa mara ya mwisho. Sasa mimi nataka kwenda kuangalia, naambiwa imekuwa mrembo sana, karibu inakamilika. Nyinyi mmejipanga kwenda kuishi huko ama mmejipanga namna gani? Mtajipanga? Sasa muweke application, mwende muishi huko, mkae kwa mahali iko maji, iko stima. Sisi tunataka kumalizana na slums kwa hii Nanyuki Town. Tunataka watu wote wa Nanyuki Town waishi mahali kuna heshima, na sio hiyo nyumba 200 peke yake. Sasa nimetangaza nyumba zingine 1,000 ya Nanyuki Town hapa. Nyinyi watu wa Nanyuki Town mko tayari? Eh? Ni kwanza vijana wa Nanyuki Town ndio watajenga, alafu watu wa Nanyuki hapa ndio mtaishi, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba Kenya tunabadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Kenya haiwezi kubadilishwa na fitina na uporojo, itabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo, si ndivyo? Vile vile tuko na mambo mengine, kuna mambo ya barabara Kiunjuri ameniambia, kuna mambo ya shule amenieleza, kuna mambo ya stima amenieleza, lakini ananiambia kuna mkutano hapa. Si tuende kwa hiyo mkutano tusikie hii maneno iko namna gani? Ama mnasemaje watu wa hapa? Tuko pamoja eh? Tunaelewana? Na tunaiguithania fio. Haya, twendeni kwa mkutano. Mi niko hapa na viongozi wengi, nitawaonyesha huko. Niko hapa na deputy wangu Profesa Kithure Kindiki, na niko hapa na waziri Kabogo, niko hapa na mama wetu wa county, Mama Jane Kagiri, mnamjua. Niko na Alice Wahome, waziri wangu wa mambo ya ujenzi. Niko na huyu anaitwa Festus, mnamjua huyu Festus Mwangi Kiunjuri. Niko hapa na Nderitu Mureithi, mnamjua. Niko na